M. Albi says he prefers millennial women over Gen Z, calling millennials more grounded and emotionally deep while labeling Gen Z as materialistic. Mnaonaje? Mr. Beast.
Ni nini hiyo ni funny yenye bado usiget?
We, viewers wanacheka. Hadi viewers wanacheka. Wewe ati nini?
Hata viewers wanashangaa. Wanacheka nini?
Mr. Beast, eh? Wewe unaonaje nini Gen Z ni materialistic? Ama wewe unaweza prefer Gen Z to millennial ama millennial to Gen Z?
Ever. Ever. I will always prefer Gen Z. Ever. Sio, that's most of sasa tena niseme.
But this is say wako old. Oh, sorry, most of what? Most of your arguments. Yeah.
Most of why old women hate me is because
So what Mr. Beast?
I have never like shown a sides to you know what I mean, man. So like personally, to answer your question, me obviously preference yangu ni Gen Z because of many reasons. Reason number one is I am bound to have a Gen Z. To me, my desire has always been to have a young woman. I have zero desire to have an old woman. Unanipata?
Yes, continue.
And at my age, most likely a young woman is a Generation Z. Na sai hata tuseme they are more materialistic. Tunafaa to understand vitu fulani pia kidogo kulingana na venye mimi nadhania. Like life has moved to some extent, right or wrong. The way we are living right now far supersedes how kings used to live in other times. Unanipata? So in short, maisha imesonga. Sai
Yani vile tunaishi sahi, an average man anaishi sahi ni venye tumepita hata ya king.
tumepita hata ya king ile time fulani.
Oh, okay.
So the more a newer generation comes, the more likely an expensive life will come. Lakini itakuwa as normal to them. So millennial, I like to believe kitu yenye wao wanaona ni an expensive thing. For us Generation Z, it's just normal, it's usual. If I go with my woman to my favorite store, China Square, the hub, huko, they are waterfront. Unanipata? Waterfront.
Hata jua bali iko, endelea eh.
Waterfront. It will not shock me if my woman goes to a double door walk-in freezer or fridge. Hainishtui kwa sababu dunia imefika hapo.
Haizi kwa walk-in
Sasa fridge kadogo hii ya kufungulia hapo chini, time yake haiko. Unanipata?
ilipita.
Imepita. So kwa millennial, yeye anajua fridge ni hiyo ndogo. Pengine tuna assume, unanipata? Juu millennial, mamangu alikosea millennial with only few years. Sijui kama unaona kitu nasema. So mimi naona pia saa zingine inafaa tu tukubali newer generation will prefer certain things. Now to some people it might be interpreted as materialism. Unanipata? But we are just looking for a comfortable life. And comfortable life ni
Sasa hii ni wewe ama women?
si mimi naongea on behalf of all Generation Z also.
Oh, okay. We
I work off topic.
Walai.
Ni women.
Oh, inafaa ikuwe women. Okay, lakini si ni women but of my generation. Si ndio?
sasa unaongeleka nani?
Of my generation.
Wewe unaongeleka nani?
Si defender wao ama tuseme nani?
Mi no object, Your Honor. Your Honor, I object.
Object.
Na feel could desire anything is a human desire. As in, hakuna mtu hataki kitu. So if jamaa anaitwaje?
Alibi.
Albi amesema, I think it's a mental thing. Simaanishi ati it's more of a requirement or something. So akiongelea about Gen Z women being materialistic, it's based on how they think mostly.
Eh?
Which is they're just thinking of
Their perception, mi naongelea in terms of a relationship, si ndio? Akiweka hivyo. Amesema millennials are more grounded, si ndio? In a relationship. Gen Zs are more
Emotionally mature. Oh, ni wengine ni materialistic eh.
ani materialistic. Unaget? So anaongelea point of views za hizi generation mbili venye zinafikiria hii Relationship venye inafaa kurun. So ndo nasema unaona nini, Gen Zs, au their view on relationship is transactional.
Hiyo ndio kitu anajaribu kusema.
Period. Yeah.
Should that mean that there is no transactional side when a millennial?
It's more on hiyo side yao than
Ay, hey,
Mi na feel okay.
yeah, it is for
hey. Walai.
Hata mi niko hiyo side.
real. Yeah.
Do you think like a millennial will love you for who you are?
Moja, yes.
Yes.
Juu yake inabidi.
Yeah.
Yake ameshafika mahali.
Hapana. Sa ulikuwa umeanza vizuri lakini ushaharibu.
Kwambie.
Ushaharibu man.
Acha nikwambie.
Sasa si hivyo, si juu inabidi
Acha sasa nikuulize tu kweli, eh? Say millennial. Millennial say mwaka yake ya mwisho ni ya? Say uko 29,
wako
29 si ama 30,
29 ama 30.
20
29 ama 30, si ndio?
30, 30,
Tuseme tupate tu 30.
29.
30.
Tuseme tu 30 ndio ikuwe rahisi. 29 ni ngumu. Ni ngumu kukumbuka. Sasa mtu ako 30. Our viewers who have been with us from the first wanajua how we feel about 30-year old women. Labda wewe job ndio hujatuambia.
Wajiongelele. Kila mtu abebe msalaba wake.
Wanajua. So,
Mi najua.
Me, I'm a guest.
ni wanyonge.
Guys, I'm a guest bana.
Hii ni wanyonge. Niwaambie sasa. Mi views zangu kwa hiyo video, if you had to see it, I will attach that link to this one. Ndio uone views zangu have not changed about those 30-year old women. Lakini kitu kinafanyika ni mnaona sasa 30-year old women priorities zake ziko right. Wana a Gen Z. Gen Z sasa anataka good time. Yeye ana haraka ya kutaka kunini. Okay, ni venye 28 year old. Sasa tukisema 29 kurudi nyuma, 29 bado hataki good time.
But unajua kuna
Lakini wana most tukiweka tu Gen Z na ile kitu kwa kichwa.
kitu nyie mget ni unaona msi akisema au msi ndo mi naona tu uta circulate hapo juu nakwambia huyu msi Kenya amesema ni hizi ni generations mbili.
Wewe nishamaliza kitu tunasema ndio ujue kitu na get.
Inamaanisha hata huyu millennial kuna time alikuwa 22 25. So swali ni akiwa hiyo age, so ukichukua 22 year old millennial na 22 year old Gen Zs, do they think and operate the same?
That's why hiyo ndo point yangu
Hiyo ndo swali.
Na si bado ndio kitu nimesema.
nilikuwa na make ya kwanza. Like life imechange. Point yangu ya kwanza ilikuwa life imesonga. Hiyo ndo, that's the only point.
Okay, kama life imesonga inamaanisha kwa millennial life yake imesonga zaidi.
Hapa
Ako experiences zake za saa hiyo na saa hii.
unaona sahi, tuseme sahi, if I have a car 25 years, bana ishtui sana. Juu in my generation people
Oh, compared to
Okay, yeah.
have cars. It is not a shock.
True.
But hiyo maenzi zenyu. Okay, za baba zenyu.
Okay, yeah. Okay,
So life imesonga, brother. So sahi a man is expected to just have a
Lakini hiyo point
but unaona
car.
hiyo point makes sense.
hiyo yeah, it
That makes sense.
Hujamaliza point yako makes sense kwa nini?
makes sense.
Sasa kwa nini?
Kama life imesonga, ya job ndio make sense. Juu kama life imesonga, job ana argue at 22. Millennials hiyo ilikuwa generation bado unajua millennial alikuwa 22, kuna time alikuwa 22. At 22 bado yakuwa na haraka ya marriage. Wala sawa millennial sahi pali huko age yako in as much as acha na story, acha ndio life imesonga kwanza.
Okay, sawa. Sasa hiyo ndio umesema si point tena tuache.
Ngoja, si juu make sense tuachane nayo. Sasa acha nikwambie, unaona at say millennial sana sana una expect ni mtu anataka kusettle. Gen Z ukifikiria tu hivyo kwa kichwa yako, si mtu akona hata usi ushtuka ati Gen Z anaolewa. Watu ushtuka.
Wewe, si ndio? Wewe, jiongelele sana. Wewe mimi
Mimi sijaishtuka. Mimi nafanyanga harusi zao.
Mi
Kwanza nataka wafanye, mfanye mniite ni MC. Sasa unaona, yani kitu kinafanyika ni sasa Gen Z based on argument yako, Gen Z hana pressure ya kusettle sahi. Mimi nataka good time, nataka niende hiyo China Square, the waterfront, to relax, tuende shopping to nini. Lakini millennial ashaona mnafaa kuwa na shamba Machakos. Hiyo ndio difference. So huyu mwingine ataona ati huyu ako emotionally mature, hapana, ni miaka tu yake ndio imesonga.
Sasa nikikuuliza tu kweli venye wewe umedescribe hivyo. Hapo nani mwenye unahitaji ukisema watu ni materialistic? Mtu mwenye anaenda nawe China Square na good time, mtu anataka shamba Machakos. Wapi gharama iko? Sema tu kweli.
siko shamba lakini si
Kwa shamba, exactly.
Ni kweli. Lakini unaona tu kitu itafanyika ni mwanaume sahi at hiyo age, at only when you will be ni Gen Z by the way.
Exactly. Ndo sasa si wacha nikushow.
actually wacha nikwambie, unajua ushasema.
Ndo sababu huo boy atafeel madem ni materialistic juu labda dem ana expect hauna gari, hauna nini, but in our generation this is normal things, bro.
Ndio maana akisema Basi huyo jamaa
So do you think that
Normal things. So yeye maybe ana feel sina hizi vitu na udem ana require hizi vitu.
Ajaribu millennial. Kama una kitu yenye
Aya, mi we niko na swali we niko
Sasa unaona,
sikia, sikia, sikia.
wacha niulize huyu jamaa swali.
Kama una kitu yenye Gen Z anataka, kama una kitu yenye Gen Z anataka, huwezi basi ya millennial.
Wacha nimuulize, wacha niulize huyu jamaa.
Juu Gen Z wanataka nini?
Wacha niulize we, wacha
Sasa mimi nikwambia,
Good time.
niulize huyu msee swali.
sawa, hebu muulize.
Good time is very cheap.
We sai uko maybe 30, si ndio?
Sasa nilikuwa nataka kujibu.
29, 30 wapi?
Haya, haya. Ungekuwa 25. Unajua, unakumbuka vizuri kwa 25 ama 24
Nilinunua gari kwanza. Si, endelea.
Endelea.
ama 22.
Unapata?
Mwambie ni nduthi.
Ama 18.
Watu anashukisha mpaka basi ulizaliwa.
Anyway, ukiwa 25, ni kila kitu venye ulikuwa fikiria stuff. Do you think ukiangalia uchukue dem sahii ako uko 25, sema ako 23 saa hii, na wewe ukiwa 25 back then, do you think huyo dem angekukubali penye ulikuwa hiyo time?
Kwa nini anikatae juu? Unajua si umesema tu vitu songa. Sana sana
Dem wa this day and age, sisemi wa back then, a 23-year old this day and age with
si ndio?
Unajua mimi,
a 25 year old wewe wa back then,
Mi kitu najua hata dem akiwa materialistic, huo dem mdogo, they don't need much. Hiyo materialism yao you can sort, brother. You can sort.
okay, according to your level.
You can sort. You can sort.
No, according to your level.
according to your level.
So why do you say my level?
Wewe unacheza, kuna watu wanataka hiyo shamba at 20. Ona kitu kinafanyika tu. Mimi naona tukiangalia na point ya huyu jamaa akiwa Gen Z anataka millennial. Anaona millennial ndo more mature. Kwanza ameendia, huyu ni mama yako, relax. Hiyo ni kitu ya kwanza. Wewe relax. Sasa wewe mama yako ni mature. Mama yako anafaa kuwa mature. Kitu inafanyika ni kuna maboy, kuna boy mwenyewe anakaa anaona dem anataka shamba, anataka future.
That is another point.
To settle future based on dem anataka happy. Unaona? Mtu dem anataka tu tuende madate, tuende, okay, si necessarily happy. Tuende ma road trip. Unaona hakuna kitu solid about kwenda road trip. Unaona? Lakini ukiangalia kutaka mtu anaweza iprocess hivyo.
Hakuna kitu solid about kwenda road trip.
Unajua kuwa na shamba next year bado utakuwa nayo.
Acha tu underline, Endelea tu.
Shamba next year bado utakuwa nayo. Lakini mtu sasa ataanza kuona hiyo ni maturity. Hapana, mimi si feel ni hiyo kama hiyo hawezi argue kama maturity.
But unajua mi na feel
Mimi kwa point yangu tu, bottom line ni huyu jamaa ameona amepata dem mwenye ako na exposure mob in millennial. So anaona vitu zingine si priority. We can now start thinking of our future. And I feel a Gen Z ako rightfully at a place to want to enjoy life. Jule millennial alienjoy akiwa 20.
unajua, ngoja, unajua opposite ya grounded ni
Hiyo pia hiyo na make sense sana.
Grounded ni?
ya grounded, opposite ni opposite ya kwa grounded ni
Si ni venye nilianza mkacheka.
Ah, ni grounded.
Solid. Wewe unanisumbua.
Ah, ni grounded.
Wewe sema tu, sasa
Sasa
opposite,
grounded ni nini?
opposite gani?
yeah,
Opposite aje?
Wewe sema tu.
opposite. Sito nataka hii point hit home, yeah?
Wewe na tumeanza kizungu.
Opposite ya grounded based on hiyo discussion ni being all over the place.
Ni
Una get?
Na hiyo iko sawa.
Akimaanisha millennials are grounded, anamaanisha millennials are not all over the place. But then hata si ati ngoja sasa ndo
But it's expected.
Ndio nimemwambia chana
sikia.
It is
mama yake.
We kwani we si tunajua hata we labda we ni millennial, una get?
expected, brother.
Mimi ni millennial.
Aya, we ni millennial, una get?
Mimi ni millennial, si labda.
So
Kwani sijui.
ukika unajua hatuwezi sema ati there's a general way millennials were behaving, useme ati they did what they did.
Kwa nini huwezi sema?
Hapana.
Oh, it's because it's different for everyone.
Kuna lakini sasa hatuwezi address individually, tunaongelea in generalization.
Haiko.
But ukiniuliza I feel acha nikupatie.
Hatuwezi sasa unafikiria tunawezana ati mtu mmoja mmoja kweli?
Sawa, wacha, lakini wacha tuweke hivi because
Kuwa serious.
Naona unachukua generation.
Ni generalization.
okay, sawa, but unaona hata ukiangalia, say by the funny thing ni millennials walikaa shule the longest compared to Gen Zs, number one. So ukipata them walianza kuget job way, way like way later compared to how Gen Zs are getting jobs nowadays, una get? Aya, hata ukiangalia in terms of the creative space, Gen Zs are making more money than how millennials used to make when walikuwa hizo maage zao.
Kweli.
Ukiangalia the number of content creators, majority yao ni
Gen Z.
Gen Z.
Gen Zs, una get? So mi issue yangu hapa ndo nasema, you see, when it comes down to a relationship, now we are talking about upbringing based on the society, how society brought up millennials, una get? So millennials walikuwa time na grinali, things have changed. Vitu zenye zilikuwa scarce are becoming more available, and as years go by zinakuwa much more
Kawaida.
Easier to access.
una get?
Unakuwa tu kama
But so unaona one thing pia kenye amuget ni unaona hata dating, Inaanza kumorph. Na unaona hii ama Gen Zs ndo analeta ujinga nyingi za venye ati sijui pillowing. Nilisoma juzi pillowing kumbe ni ukikatia mdem unakatia na mdem mwingine. So mdem mwingine ndo pillow. Una get? Ndo mwake kukataa unarudia nani?
Kwa pilo.
Upilo, una get?
Kopilo.
So unaona they are coming with weird techniques za dating, wana try ku complicate the traditions and the basics of dating. And that's why nikisema akisema millennial women are more grounded, nikiangalia in that sphere ina make sense. Unajua with a millennial woman you'll get a very basic chances are high utapata a basic and a traditional lady compared to a Gen Z. I rest my case.
Jo, una prefer?
So in short, you're that is an because they are basic and traditional.
Millennial. Not okay,
They fit your what you want.
they understand the essence of relationship, the traditional meaning. Si ati ule ati kienyeji or something, but the true meaning of
Umeshasema traditional. Traditional ni kienyeji.
unaona, hapana, we tuseme
Endelea, tusi kienyeji tena huyu jamaa.
Ni kienyeji.
like si kienyeji.
Hakuna, wewe endelea.
Ni kienyeji.
The traditional aspects of how a relationship should be, like a man being a provider, zile ama
Juu kwa nini? Na uoni?
Ati a man being a provider.
a provider, a woman being a support,
Acha nikwambie, hiyo hata Gen Z anataka, Gen Z anataka. Acha nikwambie
We bana.
a woman being a helper.
kitu inafanyika job. Job, acha nikwambie.
Hadi wale unacheka.
Hiyo kwanza hataki.
Hadi hiyo ndo wataki.
Hiyo kwanza ndo hataki kabisa, lakini hiyo tutaongea
Hiyo ai.
Wanataka, yeah.
siku ingine. Mimi hata naweza prefer millennial. In fact I prefer millennials. Lakini kwangu tu ni juu hiyo argument yangu ya ULB achane na wamama.
Asi wa mama.
Millennials ni wamama wetu. Wa sisi millennials.
So kama ko 29 na he's talking about,
Hapana, unaona ULB is kwa 29.
hapana, wacha tu assume
ULB ako 22.
Okay, Albi kwani amesema na experience hiyo kitu ama amepatiana tu opinion yake?
amesema tu, amepeana opinion, but hapana,
I'm experience based on experience yake.
Amepeana tu opinion.
but acha nikwambie, hiyo ni mimi personally, acha
Mliona video yote, si niliona yote.
Uliona yote?
nikwambie, but
Eh.
Alisema ni
we
Hiyo podcast ni 1 hour 30 minutes.
experience.
but
Hiyo ndio nilifika hadi 45.
Uliona yote? Millennial, si mimi siwezi ona.
acha nikwambie ukweli, but acha nikwambie ukweli, na mimi nakwambia ukweli, hata sehemu kitoka mfanye zile ma Q&As mnafanya kwa barabara, ask Gen Z guys, they prefer marrying millennials. Una get? So si kitu, hii ni kitu ana represent, eh?
So okay, why? Why do you think why? Why? Una support your reason?
Yake
Like okay, ama on your side, why do you think our Gen Z wana prefer
wana prefer si
Eh.
millennial?
kitu si they are not all over the place.
Atoko grounded. Joko grounded.
Wacha niseme, ndo nasema, wacha nikwambie Gen Z, mimi kwanza kitu siwezi tolerate na Gen Z ni
Lakini acha mimi nakuuliza job, job, job. Huyu jamaa nitawahi ongea, endelea.
si
Usitolerate. Hata sijauliza hiyo swali, wewe una tolerate nini?
unaona kwanza ati Gen Z una ati anaweza tu amka akughost,
Eh.
Ati Gen Z?
eh,
Wewe usome statistics vizuri.
ya kughost ya nini?
Acha kughost hadi ku walk out of their marriages.
Achana na kuwalk out we, hiyo ni total, hiyo ni different.
Yaani unaweza kuwa shocked.
Na sio ni ku walk out bado. Kughost ni ku walk out.
Mimi wae, mimi naongelea,
Walk out buda.
Ni zote ni walk out.
achana na mara ghost nini, mimi naongelea
Okay, wote ni walking out. Unaweza kuwa shocked. Hiyo hata si ya Gen Z wala.
we sasa walking out in a marriage na kughost nini? Hebu
Si zote ni ku walk out. Wacha nikwambie hiyo we acha kwa
Sasa ni ku walk out wewe. Ai.
unajua different, acha kwambie walking out might have even a confrontation, jua hivyo, ata anaweza toka, lakini you guys mnaweza kaa mu discuss around it, una get?
mimi nika views zangu ndeka kwa comments.
Eh.
Mi nasema these guys don't even communicate, ndio maana nisema ghosting.
Wewe ushai date Gen Z?
Mimi hapana, si I have friends, so sinajua.
Sasa unajua nini?
So as in mi juu hata ukianza kuweka marriage, yeah, ni ukweli kunaweza kuwa na hizo on high numbers, but mi nasema unaona hata in the most basic of things like communication in a relationship, I won't lie to you, Gen Zs are poor at it, extremely poor.
Unajua, acha nikwambie job. Ngoja, job, acha nikwambie. Acha nikuulize. Kama tuna sasa ngoja kwanza nikuulize man.
Majority, si wote, majority.
Hebu nikuulize. Gen Z tumesha assume they are younger. Okay, we are not assuming they are younger than millennials, si ndio? So maybe kuna exposure hawajapata. Do you agree on that?
Yeah.
Si ndio? Millennial amepata. Mbona Gen Z asipatiwe time ya kufanya hiyo nini? Wewe mbona unataka kuskip? Ni kama mtu anasema mimi sidatingi wasichana wadogo na I date the older women because they are mature. No, wasichana wadogo they are acting their age.
Huyu jamaa anataka mtoto amezaliwa atembe.
They are acting hapana akimbie. In fact hata kukimbia, unataka fly. Na hata wai fly.
Unaona, wacha nikwambie, because hawezi, you see, wacha nikwambie, Hauwezi fanya the same thing expecting the different results alafu useme hapo kuna.
Hakuna mtu hu fly. Hapana, job watu na their age.
So one act their age at what age?
Hiyo tujui.
Okay, because we are talking about a generational thing.
Job, acha
They are acting their age till what age?
Maturity.
30.
General maturity.
Because hiyo ndio kitu because acha, hiyo ndio kitu nataka kuni itabidi nini?
Tila afike mpaka sasa itabidi. Si kuna time inabidi sana pale millennial yuko imebidi.
Sasa mimi ni detu jamaa juu itabidi.
Hapana, job upate point yangu. Mimi nakwambia kwa millennial pale amefika sasa imebidi akuwe mature.
Not necessarily.
Si ati wote, lakini tunaongelea okay, the bigger numbers, the large numbers, number kubwa ya millennial.
Not necessarily.
So ukipata na 30 year old woman, kuna vitu expect
Me
Na expect to.
from them. Na kuna vitu you are
Automatically I expect.
why can't we see it as this way?
expecting na kuna vitu expecting.
Millennials were brought up well compared to Gen Zs. Mbona hatutaki kuiangalia hivyo?
Okay, why do you
Nyinyi mnataka tu kuiangalia na story experience. Mbona mtaki kuiangalia na millennials were brought up well literally compared to Gen Zs?
But sasa bwana, mimi na Gen Z ndo wali bring wewe watu wangapi
Mbona mwezi angalia hivyo? Hapana, Gen Zs kwanza they are
think like that?
kati ya millennial na Gen Z, nani alipata role model mpoa kwa wazazi ya marriage unaweza sema?
si Gen Zs. But unaona what kuna some
Na mbona relationship zako haziwork?
Eh? Mmesema nini?
Kwa millennials na Gen Z, experiences poa za marriage from their parents.
Nani alipata na mkasema ni Gen Z? For real?
Majority of them, yeah.
Millennials, wewe unajua millennials wangapi wenye wako kwa broken homes?
Yeah, millennials waliteseka. Ukweli.
Distant fathers.
Na Gen Z?
Gen Z hawako, hawana hizo nini.
Probability ya Gen Zs kuwa, yeah,
Gen Z ni low.
So in short mnasema
Lakini alpha imeshuka sana zaidi.
a full
in short mnasema like millennials have succeeded in marriage.
No.
in raising, like in a family sense.
Millennials were raised, waliraisiwa vibaya zaidi based on their broken homes compared to Gen Zs.
By what? By Gen parents wa Gen Z wana fall under which category?
Unaona hadi Gen Zs hadi unaona wanakop nini?
Naweza sema ni kama Gen X hivi, lakini pia ni mamillennial.
Gen X.
Na pia millennial.
So
Ni Gen X.
Na mamillennial pia.
Gen X na millennial mingi sana ni millennial.
Millennial wingi ni millennial. Na millennial ndo
So mnataka kusema millennial basi wame succeed in marriages.
Uh-uh. We are not talking about marriages.
Kama
We are talking about
mimi na argue na marriages.
umeona hiyo hesabu?
me cheki. We are talking about kulea. We, usipotee.
We Job, tusikie sasa.
Wewe nyamaza.
Ulikuwa the right track.
Mimi niko on the right track.
Lakini unapotea.
Lakini anataka sikie kitu, nataka yeye nipate pia yake.
Lakini umeweza kujipoteza.
Sipati yake. Acha kwanza nipate yake.
Tusikie. Si nyinyi mmesema Gen Z wamepata good role models for marriages. Si mmesema hivyo?
Umesema
Based on me.
Based on you.
We mimi niko hapo.
mimi nilikuwa naongelea being raised well.
We mimi niko hapo. Wewe ulikuwa unaongelea raise well.
Si umesema hivyo?
Mimi nilikuwa naongelea
Eh.
Sawa, lakini wewe umesema wamepata good models on marriages.
marriages.
Na tumesema most Gen Z's parents are millennials. So kumaanisha millennials have had good marriages.
Millennial, utameza ulimi hao. Yeah.
Do you believe that?
Mi yangu it was different. Yangu ilikuwa about, Jocha nikwambie, co-parenting sahi ina work poa kuliko back then.
Hapana, mimi na believe.
Una get?
Okay, so thank you for solidifying my point.
Millennials, oh, si ndio hiyo ndio nilikuwa nakwambia ulikuwa una divert. Ndio nilikuwa nakwambia ulikuwa sasa, lakini unaona wanaweza marriages zinaweza kosa kuwork, but you can see co-parenting working extremely well with this generation.
Hata okay, hata wait, hata nasema hata kama ziwork, Ali, kama ziwork, millennials wamejaribu hizo sasa hizo co-parenting, wanasoma soma.
Yeah, wanaifanya poa, eh.
Si wacha kwambie, si wazazi wetu walikuwa na si wazazi wetu walikuwa na wing it.
Mzee alikuwa anatoka naenda. Ama mzee tu anaamka siku moja anaishia.
Ana guess tu, mimi mzee wangu akuishia, lakini walikuwa na guess.
Ah, kuna
Walikuwa na guess. Mimi nasema hata mzee wangu aliweza kusoma, kuna time niliona ngapo kitabu kingine anasoma ya parenting. Na niko sure ni huyu Gen Z wetu alimleta mbio mbaya. Akaanza kusoma story ya parenting. Lakini sisi aliguess tu. Tukisonga tu. Hata naona unapata hata sister yako na wewe hamkuraisiwa na the same mother.
Na unajua na unaona ndo hiyo wana feel they are indebted to spoil their kids in a certain way because hawakupata privileges fulani, una get?
Okay, ni the same human but different mothers.
So wame raise generation wana feel very much entitled, very much wana feel wanajua rights zao and stuff, una get?
Na acha ndo.
Kuna ndio maana ukisema unajua hata kuna siku watu wasee walikuwa wanasema, unaona millennial akisema
Unajua kitu shocking, wase wengi husema ati tunaharibu job. Sijui kama unajua hivyo.
Unajua kuna pia
Na job anaongelea Generation Z vibaya sana.
vibaya je? Mimi si ni ukweli, kusema ukweli ni vibaya.
Sasa unaona venye unasema ni ukweli. Si tunajua hao women over 30 vitu si usema.
Ni ukweli.
Okay, ni nini nimesema?
Ni ukweli.
Ni nini nimesema?
Ni ukweli.
Ngoja,
Sasa mbona wanaona sisi tunaongea mbaya?
Ni nini
ngoja.
Mbona wanasema sisi mimi naongea mbaya?
nimesema nini?
Wacha nijiongelee.
Ni nini hiyo nimesema?
Jiongelele. Tulianza kusema baba tukusema kila mtu ajiongelee,
Wacha nijiongelee.
We.
sisi.
Mbona wao usema mimi naongelea ma over 30 year women
So ongea mbaya.
So unaongea mbaya?
vibaya?
Unaongea mbaya.
Sasa hiyo unaongeleleaje wasichana wadogo?
Yesu.
Mbaya.
Nimesema nini mbaya?
Sasa mimi nilisema nini mbaya?
Ngoja. Sema hiyo kitu nimesema.
Mimi nilisema nini mbaya?
Sema hiyo kitu nimesema ni mbaya.
Ati wamelelewa vibaya.
Sema. Si ni ukweli? Because acha nikwambie, hata kila mtu, we Ruto, President Ruto atakaje aseme ati Gen Z wazazi.
Haya, na mimi nikasema,
Mshughulikia watoto.
Alisema.
alisema
Alienda kwa press conference akasema hii time ya maandamano, raise those children to parents.
Raise those children. Raise your children.
unaona kitu moja.
The president of our country.
Okay, sasa
Sasa wewe nini?
He's our
unamwaminia we kwenda bana.
Sasa nini? Sasa
president either way.
We kwenda.
president nini? Wewe nini?
Leadership comes from the Lord. We,
Bora tu IBC kidogo hapo.
una get? No, mimi nakwambia huwezi kaa ignore, huwezi kaa ignore the fact.
Nini? Hapana. Check job, check job.
Wewe na sasa masali kana inaenda.
Gen Z walikuwa wanaenda kufightia upuzi ama kitu ina make sense.
Sikatai.
Kitu ina make sense. Generation imechange. Si tunahitaji accountability. Juu unajua kwa nini inafika hiyo point? Kwa sababu zamani ilikuwa tu like mzazi wako anakuforcia whether you want it or not.
Nikuulize swali Ali.
Do you believe the quality of life of being forced to do something and in comparison to the quality where you are hiyo ingine, which is better?
Hata usiseme hiyo ingine.
Yenye iko na expression, yenye iko na expression.
Hiyo ingine.
So sahi watu wanajiexpress. Na hiyo ndo shida. Sahi mimi nikiendea mdem ananiambia I want a comfortable life. Hata mimi nataka, hata Mungu anatutakia comfortable life. Millennial walitrainiwa teseka, teseka, unajua
But will it happen?
But si
like
Na nani huyo?
unaona the same thing na this
si ndio, sio hata boy amesema they are very wavumilivu. Ndio wameshapigwa kuna shida.
but unaona hata ile time, I think sometime back tukiongelea about mademu gani huambiwa tafuta pesa yako.
Sisi
Tafuta pesa yako.
Millennials.
Uko sure?
hiyo nayo ni millennials.
Ni millennials.
Uko sure?
Millennials waliambiwa na mama zetu.
Tafuta pesa yako.
Tafuta ai, millennials, hiyo ni millennials.
Uko sure? Ni millennials si Gen Z.
Acha nikushow. Saa hii hata jaribu kusema ati a woman should not work. Majenzi hata hawana shida. Millennials wanakuua buda.
Uko sure?
Kwani wewe unafikiri nimepata life threats ngapi?
Mimi yo.
From women over 30.
Wewe bwana.
Oh my God.
Lakini point ni hiyo mazee. Huo boy point tu ni like anafaa ajue tuko in a different dispensation. Vitu zinaweza operate differently. Sahii watu wengi wameamua ku live their life. Kwa watu wengine ni tofauti. Kwangu I will prefer a woman who wants us to live a joyful life, kuenjoy. Sita prefer
Haja kataa. By the way, hakuna maliko hiyo statement alisema. By the way, ndo hata nasha yeye ndo mi
so akisema Gen Z ni materialistic, yayo inamaanisha nini?
ndo nakwambia unaona sikia nikianza
So you are just acquiring things for comfort.
basi ndo nasema but acha nikwambie material
Ama hii materialism ni ya kufanya?
Si mimi nikwambia mimi
it's like mimi nakaa haya.
Wewe mwenyewe ulisikiza hiyo video yote alisema.
moja unaona mati hakuna kitu alisema yeye, lakini hao vijana wengine walikuwa wanaongea. Hao walichukua tu hiyo snippet ndio akaeka kwa ikasukuma kwa social media. But unaona kitu kinafanyika ni mimi niwaambia material, I don't think there's any woman who's not materialistic, including men.
Yeah. Yeah. It's a human nature.
I don't even think there's a man who is not materialistic. Kuna levels to hizo materialism. First of all, get a materialistic person who you can manage. Ile expectations zenye ako nazo zako.
Hiyo ni ukweli.
Haya, ya pili,
Of which also that can also imply the materialistic desire of generation of millennials might be lower than materialistic desires of Generation Z. Right or wrong?
Right. Acha nikwambie.
So ndo inaweza paint a picture as if hii ingine ni too much.
Ni kama hii ingine, unaona kitu kinafanyika nini? Mimi hata nikwambie huyu jamaa tu ni ameshoot above his weight class. Hivyo tu.
Yeah.
Alafu sasa ameanza kuona, unajua kuna ile materialism yenye unaona ni kama umesema acha tushikane tubuy hii tripod. Si ndio? Uone ai hii ni upuzi. Lakini acha tushikane tununue plot. Uone hii sasa ni zote ni materials. Lakini wewe venye tu yako exposure yako unaanza kufeel ni kama usiblame generation manze.
I think point yake ilikuwa akisema hivyo anamaanisha that is the core principle of a relationship, in the sense that if kitu fulani haiko, tuseme for example in this case let's use money, if money is not there in a relationship, I'm out.
Hao watu wanalive tu kwa nini yao. Wanataka tu do. Lakini inaweza make sense basi.
Una get?
Hiyo
I think that's hiyo
transcends all generations. Money inakuanga the first ya divorce.
sikatai, but unaona, but so we kuna msi alishaniambia, sitasema, aliniambia juzi tu, sisemi, lakini ilikuwa tu somewhere in a conversation that ladies go even the far, like nikiona dem super sinaona, alafu naitisha hey, kama ni msupa, si ndio?
Na hiyo si generational eh. Sema jina yake hata.
Nini namba nini, anaambia cheki kama chalia na do sipeane namba yangu. Una get? Like hata
Odem alikuwa generation gani?
inaweza kuwa gani, inaweza
Oh,
Unajua kwa nini?
inaweza
Sisi tunajiexpress. Bana, kwa nini sasa? Wewe hata unaweza taka mtoto wako aende kwa mtu maskini.
si uki sasa wewe suka we jijulie,
Hata
Hata mimi mwenyewe sitaki kuwa maskini.
acha kumchezo.
we jijulie, cheki.
Hata wewe, hata mimi sitaki kuendea mtu maskini.
Lakini nasema cheki sukae sasa mimi kama cheki,
Wewe unataka msichana maskini?
Kwa nini?
cheki jujulie, because sasa kuna kwa maskini kuna nini kwa kaile mlikuwa mnauliza poor and broke, una get?
Hohe hahe. Kuna hohe hahe.
Unaona, cheki jijulie.
Unaona hohe hahe?
Mi hata mi issue yangu ilikuwa
Tusi waste time. Tumeanza tu waste time.
jijulie, una get?
Kwani pesa ni relative?
Unaona, cheki we sasa unaona, acha nikwambie, because unajua kitu mi najua ni at least have a conversation.
Hatujijulie.
Uangalie kuna vitu zina learn fast, but unajua ndo mi nakwambia isikuwe the core primary of what the relationship is based on. Ni kama uniambie, unajua ukisema ako na character poa, that makes sense, but how many people will ask about that? Is it a kind person? That's a good question, but how many people will ask that? Una get? So erimsea jeopardize hizi vitu zingine bora do, una get? So ndo mi sikate ati wasikuwe na ati wasithink materialistically ama nini, it's finally okay, but cheki, kuna vitu zingine they are paramount, una get? Na ndo nika go back to yes, number one kama character, because if you take a majority of millennial men, that's what they'll say they want in a woman, una get?
Which you feel millennials consider them?
Majority, seme ati ni wote, but kuna good number watakao waseme kuna zile two values kama ana utasikia hata uta go back to vitu waseme nataka mdem anaweza nipikia, una get? Vitu kama hizo.
Ni kuambie shocking statistic na unaweza angalia na viewers wenye wana support pia unaweza angalia.
Shock me.
Shockingly, the number of desire, the most, tuseme kwa hii dating market, men wenye wanakuanga most desired, they are 50 years and above. So hebu explain hiyo point yako yenye unajaribu kumake.
Si juu ya provision, si juu ya provision.
Ni maisha yako sasa iko straight.
Sasa hiyo point yako I make, so tunaona kushow hiyo point yako ya kusema ati women wana desire sijui millennial wana desire generation boomers.
Si ndo nasema
Si, ama mtu wa 50 hivi. Hiyo ni
Anafaa kwa ex bado.
50 15 x.
statistic. Si uangalie hiyo ni statistic iko.
Bana 50 anaweza kuwa boomer manze.
Hiyo ni statistic. You can check, brother.
Sawa, lakini haina shida.
So hiyo point pia cancel, null and void.
Aya, sawa.
Hapana.
Null and void.
Unaona kwa hii kitu nimeanza kuona tuanza kuzunguka tu hivi na mmejam.
Na tukisema tu
Sasa acha tu viewers waseme wana who holds more water.
Ubaya viewers wengi ni millennials, unajua. Because Generation Z hawana hii time. Tunataka kuenjoy.
Si ni enjoyment. Wewe acha mchezo wako.
Hawana hii time. So viewers wenye watakuja hapa ni millennials, wasichana over 30 years. Watakuwa wamekasirika sana, wana nini?
Si job anawataka.
Wanaandika kukomeza matusi, unaona?
Hata mimi nawataka. Mimi nataka wasichana over 30.
Mi kwanza hakuna mtu ashai tusi tangu nikuwe primary until a 30-year-old woman akakuja kunitusi.
Alikukujia. Na bado.
Na bado.
Muende Ali, mumvamie.
Lakini mimi na agree na yeye, by the way. I agree.
So bottom line tu ni tusiseme Gen Z, na tukiangalia tu kweli hata wanaume wengi wenye wanatakikana ni over 50 years.
I agree with you. But
Mimi nilikwambia,
Na nani anawataka?
okay,
mimi nawaambia
Nani anawataka? Hata si hao Gen Z tena. So ukisema materialistic, they are not very much of Gen Zs.
unaona Albi, unaona huwa Albi tu ako tu within his scope. Hivyo tu. Mimi nasema tu hivyo.
Alafu
but pia si mbaya because it can work.
It can work, but itakuwa unajua kuna anaweza miss out on life.
It can work. Pia si ati it's a bad thing. Of what?
Anaweza miss out on life job juu ya mde mwenyewe.
Aje.
Unajua kuna place tu lazima pia wewe na mde mwende kwa mwende road trips.
Si ndio?
Nakata.
Hiyo sasa ndo shida. Juu unajua sasa millennial ni nini? Kuna priorities. There are priorities. Hizo vitu sasa utaanza kuskip zile vitu vile unafaa kufanya Job inaweza fanyika tu hivyo.
Una
Yaani nasema tu, yani ni si ati ni given.
Ama ni ukweli, ni ukweli, ni given.
But acha nikwambie, unaona, ukianza kuangalia vitu, you see when like hata Bible inasema when you grow up and zile childish things utaacha.
Ni given.
Una get?
Exactly.
Ndo nasema
When you
Grow up.
ukigrow up, una get? Ndo nakwambia,
Huyu kijana is not grown but anataka watu wame grow up.
how do you know it's not grown? Na usiseme ni about age.
Na miaka, ni miaka job.
Juu mimi najua mtu ako 40 lakini hatumii akili. Una get?
Lakini si wengi. Hawezi compare na watu wako 40.
But so no, but pia ina show age si factor in terms of
Age ni factor.
Factor.
maturity.
Age ni factor.
Factor.
Job age ni factor.
Hapana.
Job age ni factor. Unaweza katia mama kwa 60 juu age si factor.
Mimi nasema based on maturity. Siongelee based on nini.
Ni sawa, si sawa. So mama ako 60, we unamwendea tu sasa juu ako mature.
Si watu huendea.
Uone.
We unajua tunaongea ni kama hizi vitu ziwape, si ziwape.
Lakini what are the chances are? Chances ya kupata 60 year old wenye, anakwambia chances ya kupata 60 year old wenye si mature ni aje?
Still possible.
Ni very slim.
Slim.
Ni slim juu hiyo maji si wengi wana cruise kwa hiyo maji.
But ngoja, but chances ya kupata dem mature at 18 ni alafu
Pia small.
Si ndio nakwambia?
age ni factor mti yangu. Age haiwezi kuwa nini.
Haya sawa.
So go to millennial kama uko ready to settle for marriage. Kama walibia uko ready to kuoa kesho, aende millennial. Awache mambo mingi.
Kwani Gen Z si pia kuna wenye wanaweza olewa at a very young age?
Hapana, Gen Z bado unataka hiyo young age ya Gen Z. Asisumbue Gen Z anataka kwenda road trip.
Waende. Kama ni kuoana waende hiyo road trip.
Aende. Kama anataka kuona kesho waende hiyo road trip.
Kwani road trip na kuwa materialistic si hizo zingiani?
Hiyo ni small small specimen of what material is.
Hapana. Sasa hadi mimi nashangaa kwenda road trip ni kwa material, hiyo ni basic.
Walai.
Mimi hata za millennial hata nashangaa ni road trip aje?
Wacha wewe unacheza. Sasa kuna millennials wanashangaa unaendaje road trip?
Ah, for real.
Wewe uko grounded.
Hapana. Hakuna. Like honestly, hapana.
Bana mimi nikia grounded hata unajua tu.
Hapana, pia nyinyi mna exaggerate hii kitu.
Uko kwa ground, unaendaje road trip?
Hey, hata cheki nimechoka.
Na wewe ni mtu wa ground.
Malizeni.
Ume give up.
Nimeisha.
We maliza nini?